Msikilizaji, mbele nianze makala ya leo, nataka kuwatakia wafanyakazi wote bonne fete de travail ambao tumesherekea le 1er Mai nchini mwetu na dunia nzima. Sasa kwa leo tuko na mada ambayo inaongelea tu mambo hayo ya 1er Mai. Kwa leo tutajua namna gani walimaji na wawindaji wanaweza kujilinda na mariski za ADF na namna gani wanaweza kuchangia kwa kupiganisha ugaidi wa ADF. Kumbuka msikilizaji, uwindaji na ulimaji ni kazi hapa kwetu Nord Kivu ndani ya province ya Ituri, na nitakukumbusha kama province ya Nord Kivu na ya Ituri ni kati ya maprovince grenier za Mkongo, ni kusema hizo province ziko zinalisha Kongo mzima. Ndani ya province hizo kuna kuwa walimaji wengi na watu wengi wanaishi kupitia ulimaji na uwindaji, na ni kwa hiyo tutamsikia representant wa walimaji na wawindaji wa huko Boga, atatuelezea mengi ndani ya kipindi hiki, na ni kwa hiyo tunapenda tuongelee mada hii ya leo, na kama kawaida mtasikia ndani ya kipindi hiki mtu ambaye aliweza kukimbia wale wa ADF wakati walikuwa washamtwala na kumteka nyara na kumweka huko porini. Walikuwa na mulazimisha awatunze kwa sababu yeye ni mganga, lakini mbele wa mkamate alikuwa akilima shamba yeye na bibi yake, walimkata na mpanga bibi yake. Atatuelezea mengi kuhusu historia yake. Baki chonjo ili uelewe mengi, namna gani unaweza kuepuka kuanguka katika mitego ya ADF na namna gani unaweza kuchangia kwa kupiganisha ugaidi wa Islamic State. Na ni hayo ndio tutaongelea ndani ya kipindi chetu kwa leo. Na kukumbusha msikilizaji, kama unaweza kufaidika na 1 gigabyte ukiwa ndani ya wale watu wa kwanza watano ambao watatuandikia kwa leo, na ukiwa na question fulani ukitaka uchangie, ukikuwa unataka ujue lengo la Bridgeway huku Mkongo, tuandikie kwenye Airtel ama kwenye Vodacom. Kwenye Airtel tuandikie kwenye plus 243 981 811 816 ama tena kwenye Vodacom plus 243 834 984 624.
Wandugu wapiganaji, je, mnataka kuacha safu ya wale wanaoua na kurudi kwenye maisha ya kiraia? Sasa inawezekana. Serikali za DRC na Uganda zilitia saini tarehe 20 Septemba mjini Kinshasa taratibu za kawaida za uendeshaji, SOP kwa kifupi. Haya yanalenga matibabu ya watu walio au wanaoshukiwa kuwa wa vikundi vya kigaidi, vikosi hasi au vikundi vyenye kumiliki silaha mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Operesheni hii itatekelezwa na vikosi vya jeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF. Nenda bila woga kwa wanajeshi au maajenti wengine wa huduma za usalama kwa usaidizi wako. Huu ni ujumbe kutoka Bridgeway Foundation.
Na kukumbusha tena msikilizaji mpenzi, kama kipindi Rudi Nyumbani ni kipindi kinacholengo ya kuhimiza wewe mkaaji namna gani kumaliza ugaidi wa Islamic State nchini Kongo kwa ujumla na katika jimbo za Kivu Kaskazini na Ituri kwa upekee. Lengo la pili ni kukujulisha namna gani unaweza kuepuka kuanguka katika mitego ya Eta Islamic ADF. Na pia kipindi hiki gisi unajua kina lengo la kukujulisha umuhimu wa kuwapokea wale wanaojisalimisha na wanaotoroka porini. Katika makala yetu ya leo, kama kawaida, tutasikia ushuhuda wa mhanga mmoja. Yeye ni mganga ama medecin aliyefaulu kutoroka kambi ya wa ADF. Anaeleza kama waliua bibi yake na mpanga mbele zake akiona yeye, ADF ikambeba porini, bakatembea siku 3 ili wafike kwenye kambi ya wa ADF. Anaeleza kama wa ADF wanaiba chakula ndani ya nyumba za watu na ndani ya mashamba. Anaeleza kama ADF mko kabila zote na mnakuwa wakaaji wa miji za mahali zetu. Anatuomba tukuwe na denonse kila mouvement suspect. Tumfuate.
Basi mie wa ADF walinikamataka kule Otomabere Kasoko Kisalaba, basi tukaingia mpori tunao.
Kwa sababu una wapi?
Wicha ndio.
Sasa ilikuwa namna gani? Ilifikaka namna, ilikuwa munjia, ilikuwa wapi, kunyumba ama ye?
Iliwa mshamba.
Ilikuwa nafanya nini?
Nilikuwa nalima. Basi wakati walifika ku nini kushamba, basi wakafika kushamba na tuko pale na bibi yangu, basi wakaua bibi yangu pale, wakaenda na mie mpori.
Na tukaenda mpori, maisha kwa kuhangaika tu mpori mpori mpori, juu nilikuwa mganga, nilikuwa na watunja kule mpori kule.
Uko mganga.
Ndio, niko mganga.
Sasa walua bibi yako jua nini na namna gani?
Bo, ni kusema kuenda fika mnifua kusema wanamuua, ilikuwa tu una hali yao tu ile ya kuua, mimi sikuwa najua sababu. Ndio.
Bali muua namna gani? Kisu nini, bunduki ama Na huko naona.
Na mpanga. Na mumacho yangu. Ndio.
Sasa kisha pale ikakuwa namna gani?
Kisha pale tukaenda mpori nao, na nilikuwa na watunja kule mpori.
Sasa kule mlikuwa naishi namna gani? Kukula, kutembea ama namna gani?
Tulikuwa naishi tu kukula machakula ya mshamba, basi ile kuhangaika tu, kula bisamuyu ba maragi ya watu tunakula mashamba, ni kuhangaika tu, maisha kuteseka, hakuna maisha kamili hapana. Na tulitoka pale tukaenda juu tufike kukambi, tuliendaka muda wa siku 3. Ndi
Sasa kule mlikuwa nakula nini?
Tunakula bisamunyu, mandizi, maharagi, tando na mchele.
Inatoka wapi ile machakula?
Bwile machakula ni wakati ni za kuiba tu mumanyumba za watu. Sasa munaingia kile kepare, basi munabeba machakula zinabasaidia sote mumashamba za wakulima.
Sasa ile wakati waliua bibi yako haukumfozaka jidefendre?
Hapana, haikuwezekana. Kama ni simba ni kusema na mimi waniue, me wakakatalaka, wanasema juu niko mganga, basi wakaenda na mimi.
Mbranja kuuliza kazi yako.
Ni kusema kulikuwa ka wenye wananifamia. Ilikuwa kadonge watu wenye kumuko na bakaji ba mumugine, basi baka sema huko mganga hatutakuua. Sema ida ere kuna farmasi kubalabala Otomabere. Basi na kweli nilikuwa na farmasi kubalabala Otomabere na ninasoma Universite Butembo. Kisha nikasema haiko mia, ni wewe tu jina kusinjo fulani, basi na bananifamia. Na kule watu nifika kule mpori nikaenda kutanisha ke iko muko watu na muko bakaji vile banande, muko makabila zote, bambuba, batalinge, maana yake wote biko ndani. Watoto ba mumugine tu basi. Kule banauaka kabisa, kazi yao ni kuua na wanapendelea pa former communauté islamique, watu wote wakuwa Waislamu. Ile ndio shababu kubwa na kudestabiliser population. Ili tu ndio shababu yenyewe. Ye donge shibe tunapima kusoma juu wakati biko naongea, kumbuka biko hivi.
Sasa unaweza ambia nini population ya kusikia?
Ndio, ninaambia tu population tu wawe makini na wakaangalia tu mouvement suspect fale wanaidenoncer mbele ya wakati, juu kule mpori tulitoka ni hatari sana, na ni neema ya Mungu kuonekana mumugine na juu tuweze kupata ile nguvu, ilikuwa tu neema ya Mungu. Na ninashukuru vile kwa waraia ambao walikuwa wanatuombea tangu tulibebewaka mpaka sasa, tumepumua, tumeona vile tena inji na tuko hai. Mungu ashukuriwe sana.
Mkao za mtakufa?
Ndio ilikuwa kabisa tumaini letu, me Mungu na iko niko natuchunga.
Sasa ushakuwa musulman?
Hapana.
Sasa walikuwa charge ya nini?
Niliwatorokaka.
Utorokaka namna gani? Tueleze.
Nilitorokaka ilikuwa ka asubuhi vers 6h30. Nikalalaka tu mpori. Wakati nilienda karibia valeur ya ma 30 metre nikakimbia, njoo bakanifataka. Maana yake presque hata ma 500 metre na bino ananifuata. Sasa muti ndio nisaidiaka, nikaenda panda kumuti hivi nikasotele muti ule mwana ananifuata akaanguka nyuma ile muti na nimevuka, kisha wakapiga masasi nikaponyoka mwa ile neema ya Mungu. Nilitoka mpori kwa valeur ya siku 3, kisha nikatokelea mumugini ya Mangina. Nchiko nitokeleaka tulikuwa mapori ya Manakota kule kote ya Mandumbi. Kule sana nilirudia, sikukuwa na kitu hata kimoja. Nilikuwa tu na mavazi yangu peke yake, nilikuwa navala. Mena zingine zilipasuka pasuka munjia na nilikuwa nakimbia juu ya mamiba mpori. Basi nikatokea kufika kwa kanisa yetu wa bafrere ya Mangina, njoo wakanipatia kama mavazi. Na niko na kilote na sinclair.
Memwili njuli fasi ngapi kwa kimbia?
3 jours. Nilikuwa na kutanisha tu mabihuma ya manyumba kule mu mashamba. Basi nika na nina lala me kuturu ya tatu nikakaa kutanisha sasa mpapana na kambe kushamba yake, nikalalaka pala kanipigia, njo nikalamka asubuhi njo niweze kufika Mangina.
Wase wanaogopeshaka watu waseme no, mkatoka huko kwenye baada FM mkafika kule muvile au fasi nyingine watawaua. Barabambiaka vile ni kweli, wanaogopesha vile watu.
Ndio wanaogopeshaka watu me we mwenyewe kuna nia ya kutoka tu unatoka, unajua ke Mungu atakuchunga.
Barasema maneno gani sio kuogopesha?
Tu ni kusema Kama tunarudia na patatuua ama wanaweza tutafuta tunakufa, wakatunasa tena basi tunakufa.
Sasa unaweza ambia nini wale ambao wangali kule mu makampi ambao watakusikia kwenye radio?
Ni kusema ninawaambia tu wajitahidi sana, watoke tuweze kurejea maisha ya kawaida, juu ile ambayo walikuwa nafanya kule kupori haiko vizuri, na ambayo wako nachukua pia watu ndani ya mugine wawapeleke mpori haiko vizuri. Kuna wengine wananasiwaka wanabebua mpori basi kusudi wende wafanye kazi, ile haiko vizuri. Waache ile mchezo, ni mchezo mbaya ambayo Mungu hatakane naye.
Sasa kama kuna jina ya mtu mmoja unajua kule wawili, mwambie mute kujina yake.
Ndiyo, kunakuwa Gerlase, kunakuwa na Kakule. Gerlase ule ni mkiana wa Wicha, kunakuwa na mwingine Kakule ni mkiana wa Butembo. Ninawaambia mushikaze sana, muondoke. Mie niko deja hai, niko mumugine, niko na waombea muondoke kule. Asante.
Asante na wewe.
Amen.
Pata matabishi mpaka dola milioni 5 kwa habari kuhusu kiongozi wa ADF MTN DRC, Seka Musa Baluku. Ikiwa una habari kuhusu Baluku, tuma barua fupi ama SMS na kihini hiki tuzo kwa haki kwenye Telegram, Signal ama WhatsApp kwenye nambari ifuatayo +1 20 27 02 78 43. Narudilia tena +1 20 27 02 78 43. Ujumbe wako utabaki wa siri, unaweza kustahili matabishi.
Msikilizaji, tuma ujumbe mfupi kwenye namba yetu ya WhatsApp ama SMS na utapata matabishi ya 1 gigabyte. Na kukumbusha ufanye mbio, kwani ni watu tano wa kwanza kutuandikia ndio watapata matabishi. Utuambie nini unaweza kufanya kwa kibinafsi ama personnellement, nini unaweza kufanya kwa kupiganisha ugaidi wa ADF. Kifupi tuambie contribution yako inaweza kuwa nini wa kupiganisha ugaidi wa ADF. Pia ukiwa una ulizo lolote kuhusu kipindi hiki, vita ya ADF ama lengo la Bridgeway nchini Kongo, tuma ujumbe mfupi kwenye namba yetu ya WhatsApp ama SMS na utapata matabishi ya 1 gigabyte. Namba yetu ya Airtel iko +243 981 811 816. Narudilia tena Airtel +243 981 811 816. Na ya Vodacom iko +243 834 984 624. Narudilia tena +243 834 984 624. Na kama unataka tu nakutumia kila mara wakati tunakuwa na makala mpya ya Rudi Nyumbani, utuambie tutakutumia kwenye WhatsApp. Kabla tuendelee, msikilizaji mpenzi, na kuacha uburudike na hii nyimbo ya Papa Wemba, anatupatia d'abord courage, anatuambia wafanyakazi wote travailler, prenez de la peine, petit à petit le poussin devient grand, le poussin ata le poisson devient grand. Anatuambia travailler, prenez de la peine.
Travaillez, prenez de la peine, oh. C'est le fond qui manque le moins. Nabeta libanga pote na zuwa mosolo na motoki na yo nde ozwi lifuta o. Nabalaka bibi o maloba emoro pemba iyeye o mayele na mbongo mayele na mosala iyeye o Na motoki na yo nde ozwi lifuta. Nabalaka bibi oko maloba emo pemba iyele yeye o mayele na mbongo ye amoroso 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 oh. Amoroso, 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 amoroso.
Msikilizaji, na kukumbusha kama Nord Kivu na Ituri ni kati ya zile province ambazo zinakulisha Kongo mzima, kwa sababu watu wengi katika province ya Ituri na Nord Kivu ni walimaji, na ni mada yetu ya leo à l'occasion ya siku kuu ya wafanyakazi le 1er Mai. Sisi kama wakulima, namna gani tunaweza kuepuka kuanguka katika mitego ya ADF tukiwa porini, ama namna gani kujichunga tukiwa ndani ya shamba zetu tukilima? Pia namna gani sisi kama wakaaji tunapashwa jikamata tukiona mtu anayetoka porini, inawezekana ni mkulima ama muwindaji. Kwa hiyo mwalikwa wetu wa leo anatuhimiza tusikuwe na ua kila mtu ambaye anatoka porini. Tumfuate basi Mutesa Mulindwa, yeye ni représentant des chasseurs et agriculteurs de la chefferie de Bayoma Boga.
Jambo mzee.
Jambo sana.
Tuambie, kulima ama kuwinda ndege ni kazi?
Kuwinda sio kazi ya kawaida, lakini kulima ndio kazi yenye inachunga mwananchi, kwa sababu mtu bila chakula hautaishi hapa kwa dunia. Kazi ya kwanza ni kulima, lakini kuwinda sio kazi. Mtu asiyelima sio mtu ya kawaida. Mtu kama usili, na Biblia hata inasema mtu mwenye hatumike hastahili kukula. Kulima ndio kazi ya kwanza kwa maisha.
Hapa mnakomalisha chakula gani hapa Boga?
Hapa tunakuwa na machakula presque zote, tunakuwa na maculture vivrière, tunakuwa na miogo, tunakuwa na muindi, tunakuwa na maharagi, tunakuwa na kalanga, soja na kadhalika. Ndio nadhani hii ndio makazi yenyewe zinatumika kuboga. Hata na mkuculture ya maraîchère ba chou, tunakuwa na chou, tunakuwa na oignon na zingine na zingine. Ndio hii ndio inasaidia mtu kuishi kufamia yake. Pasipo hiyo hautaishi kudunia kwenye tuko katika dunia yetu ya Kongo.
Huko mafamia ambazo zinaishi tu na ile kazi hapa.
Hii ndio kazi ya kwanza ya kulima kuchefferie yetu ya Bahema Boga. Mtu asipolima maisha yake tazorota hapa kwetu kwa Boga.
Sasa na wawindaji?
Wawindaji hii kazi wanaifanya basi tu kuona basi kupata tu nyama ya kukula. Kwa kuona mtu anashindwa, hauna pesa juu ya kuuza nyama, ubi hautumike kazi ya shamba juu upate mboga, ndio naona watu wanaenda wanawinda.
Sasa kunakuwa nyama gani na za ndege na za chini ambazo zinawindiwa?
Kwa Boga tunakuwa na nguruwe, tunakuwa na
Kuwinda nguruwe?
Boga wanawinda nguruwe za pori zenye kuharibisha mimea. Si tu wawindaji kama wanawinda ni kwa ajili ya kumaliza manyama zenye kuharibu mimea kwa chefferie yetu ya Bahema Boga. Za ndege kunakuwa mapigeon na mapigeon ya kidogo na za kabambi ndizo zenye wanawinda hapa kwa Boga.
Ni namna gani wa éleveur na wa chasseur wanaishi ndani ya hii secteur yenu?
Kwa ngambo ya wa éleveur, wa agriculteur na wa chasseur wanaishi kwa hali ya vita. Sécurité inakuwa mingi, ndio wakati wanaenda kwa mashamba wanaweza kutanisha mtu anatoka kupori, wanasema tumupige tumuue, kwa kufatana na sensibilisation ya comité IDC Boga isa waambia wakikuta mtu kama na huyu wasimuue, waite wamupeleke, kwani watu wote wenye wanapelekwa kupori na wa ADF NALU wote hawako watu wabaya.
Mushapata cas moya ambayo mtu ambaye alikuwaka anatoka kupori bakamuua au bakamupiga?
Kwa sasa hatuyamupata hata mmoja. Zamani ndio kulikuwa comité ya IDC Boga ilikuwa yaanza kazi, walipata ADF moja alifika hapa ku chefferie Bahema Boga, wa population wakamkamata na wa agriculteur na wa éleveur, lakini hawakumuua, walimpeleka kwa serikali. Walimkamata, alikuwa anafika kuua watu kuboga, ndio wakati wapiga vita wa FARDC wakakuta anajificha, akajitokeza, watu wakamkamata wakamtia kumkono ya sécurité.
Na mnakuwa ba éleveur na ba chasseur ngapi?
Kuboga tunakuwa ba éleveur presque ko mingi na ba chasseur banakuwa mingi na ba agriculteur ile wanjo wana occuper lema ya kwanza.
Ndio maproduction za kwanza kuboga na mavictime zenye viko napata za mingi ni kwa agriculteur, kufatana na nzala, ndio inaacha watu wanaenda kupori wanapata makaza kidnapping na ADF NALU kwa kukosa usaidizi kwa maorganisation mbalimbali.
Tunasikiaka souvent watu wanaenda kushamba jua njala na wanaya kuko mariski za ADF kule. Hapa Boga nako mnaona makaza vile?
Kwa Boga makazi nakuwa, kwani mtu wakati anapatwa na nzala, hata tunafanya sensibilisation, hata vumilia nzala, ndio wakati anaenda anajiiba, ni lazima kutane na ile ajali ya ADF NALU wamkidnappe.
Muko na kazi mwazi moya hapa?
Mtu akienda bila kusikiliza kenye wanamsensibilize, naomba kila mkulima mwenye kufuga na mwenye kuwinda inaomba asikie wakati wanamwambia fasi yenyewe naenda kuna kuwa riske, naomba asiende. Ile ndio kazi yenyewe tunawaelezea wale wenye kufanya hiyo makazi.
Kuna watu ambao washakaenda porini hawakusikiaka hiyo conseil wakapata kule mashida. Pima tuelezea bilioka namna gani?
Kwa wakati IDC ilikuwa haijafika bado Boga, watu walichukuliwa. Kwa sasa watu wako nasikia walisapata ile sensibilisation, hawako naenda tena na kuja kuwa mwenye haisa kuwa kidnappé kufatana na ile sensibilisation.
Eske bishakafika hapa vya vile mtu anaenda mpori anaona hana kya kufanya? Eske uko mtu ambayo ishaka mfikia hapa?
Ndio, hapa kuboga ndizo vinakuwa vya mingi, kwani watu hawavumilie njala na wengi wako napelekwa juu ya njala na Boga zile kazi nakuwa za mingi. Kuko watu wenye huko naenda kwa shamba za par exemple ku village Mugwanga walikuwa kidnappé, ku groupement Tondolo kuseferia Banyali Chabi vile wanakuwa kidnappé, hata na huku village Ndengesa kuseferia Banyali Chabi.
Sasa mnaambia nini watu ambayo ni walimaji? Tunajua Beni na Ituri ni kwa walimaji. Conseil gani unaweza waambia?
Kwa ngambo yangu ya représentant ba agriculteur, naweza waambia wasianze enda kwenye kunakuwa marisque za ADF NALU, na wakati unasikia wanafanya sensibilisation kuhusu ADF NALU, na wakati wanakupeleka kule, hakuna intérêt yenye unapata ndani ya ile pori. Ndio ile napasa ambia wa agriculteur wenzangu wajichunge kwenye risque zinakuwa, wasianze enda na yombe tunaenda kwenye marisque zinaonekana.
Na unaweza ambia nini population ambayo inaweza kutana na mtu mpori na sema ni mwéleveur ama ni mwindaji?
Kwa ngambo yangu naweza ambia mwéleveur, muwindaji ama mlimaji, wakati anaenda kui pori anakutana mtu mwenye anatoka kwa pori, haiombe amuue, kwani watu wote hawaende kwa nguvu zao, wengine kuko wenyewe wanapelekwa bila kujua. Hii ni napasa ambia Mungu, wakati anakutana huyu mtu kama na huyu, wasimupige, wasimuue, naomba wanampeleka kwa serikali.
Na neno gani kwa gouvernement?
Kwa gouvernement naomba waongeze effectif militaire ili walimaji watumike kazi zao bila tatizo na kumaliza mabastio zote zenye zinakuwa kuseferia Bahema Boga, seferia Banyali Chabi, ili watu waweze kutumika kazi zao bila tatizo.
Tunakushukuru sana.
Asante, na wewe pia nakushukuru.
Wapendwa wasikilizaji wa kipindi Rudi Nyumbani, tunafika mwisho wa makala yetu ya leo. Shukrani kwako msikilizaji ambao unaendelea kutufuata kwenye makala yetu ya Rudi Nyumbani. Na kwa leo tumejua namna gani kama mkulima ama mwindaji tunaweza kupiganisha ugaidi wa Islamic State, ama namna gani tunaweza kupiganisha kwa kuanguka katika mitego ya ADF. Tuendelee kufuata makala yetu kwa kila siku kwenye redio hii na kwa saha kama na hii. Chao.